Kiwango alichokionyesha kwenye mechi mbili zilizopita za Ligi ya Mabingwa barani Afrika kimeweza kumbeba kipa AYOUB LAKRED kuwa na uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza na pia kunusurika na panga lililokuwa likitajwa kuwa linaweza kumpitia katika dirisha dogo linalofunguliwa Januari 15 mwakani. Ipo hivi, Ayoub alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa huenda wakapitiwa na panga ndani ya Simba, lakini ujio wa kocha Abdelhak Benchikha na kujitonesha kwa Aishi Manula kumemhakikishia namba kuipata pale Simba. Kiwango bora alichokionyesha kwenye mechi mbili dhidi ya CAF, dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana na Wydad Casablanca ya Morocco siku chache zilizopita zimemfanya AYOUB LAKRED kuwa lulu kikosini hapo, akitumiwa na Benchikha kwenye mchezo wa juzi wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Kagera Sugar. Ayoub pia aliyetua Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea FAR Rabat ya Morocco amejihakikishia kubaki kutokana na ubora aliyoweza kuuonyesha, lakini sababu nyingine ni majeraha yanayomsumbua aliyokuwa kipa namba 1 wa timu hiyo Aishi Manula aliyeumia awali April 7 kwenye mechi ya ASFC dhidi ya EF. Kipa huyo alikaa nje kabla ya kuibuka kwenye Kariakoo Derby Novemba 5 na Simba kulala na bao 5-1, kisha akaitwa timu ya taifa na huku alienda kujitonesha jeraha na kumfanya awe nje na kutoa nafasi kwa Ayoub kupata nafasi iliyomvutia kocha Benchikha. Inaelezwa kwamba kiwango alichokionyesha na kuumia huko kwa Manula kumelifanya bench kuachana na mpango wa kumfyeka na sasa kumtegemea kama kipa namba 1 aliyeweka bench Hussein Abel na Ali Salum aliyekuwa namba 1 baada ya Manula. Licha ya Simba kutotoa taarifa kamili ya majeraha ya Aishi Manula, lakini Bongopods tunajua kwamba kipa huyo alijitonesha eneo la nyonga na huenda akakaa nje ya uwanja hadi Februari mwakani. Kwa mujibu wa ratiba iliyopo sasa ni kwamba huenda Manula akazikosa mechi 4 za ligi ikiwemo ya juzi dhidi ya Kagera na zile zijazo za KMC, Tabora United na Mashujaa, sambamba na mchezo wa CAF dhidi ya Wydad iliyomtema kocha wake Adil Rams pamoja na michuano mizima ya Kombe la Mapinduzi ya mwaka 2024.